Hii ni E News ya East Africa TV. Mimi naitwa Shneda Infos. Tupo na mkubwa wa kazi, the heavyweight MC Professor Jay. Kubwa kuliko ni kwamba anafuata kwenye show ya Bongo Flava Honors ambayo leo hapa amezungumza na nikasema na sisi atuzungumze naye zaidi kupitia East Africa TV. Mkubwa, kwanza hongera sana katika hili.
Eh bwana, Mungu ni mwema, nashukuru sana.
Ndio. Wakati inatangazwa nikasema mimi nikaona kama tarehe 1 mwezi 5 ni mbali sana. Yaani jinsi ambavyo kwa tangazo natamani tangi kwa weekend hii. Binafsi kwanza umeipokea vipi?
Hii ni heshima kubwa, ni heshima kubwa, na najua mashabiki wangu wengi walikuwa wananisubiri kwa hamu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho watu wajiandae.
Yes.
Yeah.
Mashabiki zako wamekumisi kuona kwenye stage. Hiyo vibe ambayo wako nayo mashabiki zako upo nayo ndani ya moyo kama ambavyo wao wamekumisi wewe.
Yaani mzee, sikio naenda kupindua meza mzee, yaani huwezi ukaamini.
Ndio.
Sababu nimeipania mno, ni moja kati ya moja ya show zangu kubwa ambazo zitakwenda kutokea katika historia ya Professor Jay kwa miaka 30 yote ambayo niko kwenye game.
Ndio.
Yeah.
Ni show kubwa, msanii mkubwa kwenye jukwaa la kimataifa. Tumemisi show za wasanii wakubwa kama wewe. Labda umeipania unavyotuambia. Ni kitu gani ambacho kinakufanya sasa hii show nimeikamia sana, yani Professor Jay?
Najua tu watu walivyokuwa na hamu na mimi, na mimi ndivyo nilikuwa na hamu nao. Na kwa kweli nimemiss sana kwenye kupanda kwenye stage na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wajue tu kwamba nina ukwasi.
Kwa waliopita kwenye show za Bongo Flava Honors, ukiachilia ambayo ulifanya na DJD, ipi nyingine ambayo ilikuvutia zaidi? Ukasema sasa na zamu yangu na mimi ikifika nitaua kama ambavyo huyu ameua kwenye show yake.
Watu wengi wamefanya vizuri, mtu kama JMO amefanya vizuri, AY, Daz Nundaz na vitu kama hivyo, lakini hata TMK wanaume, watu wengi wamefanya vizuri. Kwa hiyo lakini ya LJD pia ilikuwa kiboko na vitu vingine kama hivyo.
Sahihi.
Kwa hiyo watu wategemee viwango vikubwa zaidi ya vile ambavyo wamewahi kuona. Yeah.
Taita pale amegusia kwamba huenda zile changamoto ambazo umepitia utakiwa wa kwanza kwanza kabisa kufanya. Na mtu akisikia bana profesa anarudi kwenye stage, tuwatoe wasiwasi kwamba uko fiti, show tunaua kama ambavyo wewe umeipania.
Yeah. Yeah, kila kitu kiko vizuri na nishaingia gym na nimeshaanza mazoezi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri sana. Kama unavyoniona, yani niko fresh mpaka natamani kujiteka mwenyewe mzee.
Subiri hiyo tarehe 1 mwezi wa 5, mkubwa wa kazi.
Au sio?
Yes.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Tunasubiri hiyo. Watu wakae tayari, watu waambie wenzao kwamba Professor Jay yuko vizuri, sio?
Mwana FA juzi alikupost akaandika greatest of all time. Najua kama hujakutana na hiyo post, alipost kwenye Instagram yake. Wasanii wakubwa kama vile kama Mwana FA, AY na wengine wakubwa wanakutaja kama greatest of all time. Kwako ni kama deni hivi naona da, yani unatakiwa uprove kila siku kila siku. Binafsi kwanza ukiona kama kina Mwana FA wana appreciate uwezo wako kwenye muziki, ushawishi wako, kuwa kwa muda mrefu bado uko top, inakujengea picha gani?
Kwa kweli nashukuru sana kwamba bado watu wananikumbuka na vitu vingine kama hivyo, lakini ni heshima kubwa sana kwa mtu kama Mwana FA kuweza kufanya kitu kama hicho, na nashukuru sana kwa kutambua hiyo, na hiyo ndio binadamu wenyewe, sio?
Ndio.
Yeah.
Kwenye moja pia story ambayo nimekutana na interview jana wakati napewa taarifa kwamba profesa atakuwepo na Sugu anaongea, nikapita kwenye interview za nyuma za Mwana FA ikiwa anazungumza wewe na yeye moment zenu zilizopita. Professor Jay, ilifika hatua mlikuwa hamna kitu, yeye akapewa shilingi 20,000 na girlfriend wake, mkagawana shilingi 10,000 10,000. Unaweza ukashare na sisi hiyo moment ya kipindi kile ilikuwaje? Sababu mimi nikawaza fame mlikuwa nayo kubwa maarufu, lakini nyuma panzia kumbe labda masuala ya hela ilikuwa labda changamoto kidogo.
Unajua umaarufu wa Bongo mzee, umaarufu kunuka yani. Kwa hiyo yani masuala mengi yani majina yanakuwa tofauti na kipato kilichopo na vitu vingine kama hivyo. Kweli tulipitia situation kama hiyo na inanikumbusha mbali sana.
Ndio, nikasema nitamuuliza Professor Jay ashare na sisi ilikuwa vipi.
Yeah. Yeah, ilikuwa situation kama hiyo, lakini ni hayo, Mungu ni mwema, tumefika hapa leo tulipo.
Ndio.
Kwa hiyo yote tunafunika kombe, mwanadamu anapita.
Ndio. Najua nakutana na posti zangu zile, nikutana na wasanii wa hip hop waniambie first 11 yao. Na wamekutaja sana. Kila msanii wa hip hop lazima akutaje jina lako. Na wewe tungependa kusikia first 11 yako ya wasanii wa hip hop ambao umewashuhudia kwenye game ya Bongo Flava.
Da, bana, hii itakuwa ghafla, lakini
For the love of the game. Wao utaje for the love of the game.
Golini namweka Sugu,
Namba 1.
ya namba 2 Afande Sele,
Afande Sele namba 2.
namba 3 JMO,
Jmo namba 3.
namba 4 Solo Thang,
Namba 4 Solo Thang Ulama.
namba 5 FDQ, ya namba 6 Chidi Benz,
5 FDQ. Ndio. 6 Chidi Benz.
7 Alberto Mangwea,
7 Mangwea.
8 Mwana FA,
8 Mwana FA.
Tisa Mex Cortez.
9 Mex Cortez.
10 Disaster Vina.
10 Disaster Vina.
11 Roma Mkatoliki.
Mkatoliki.
Yeah.
Thanks for your time, my brother. List yako imeshiba, sidhani kama itafungwa na timu yoyote.
Ah, hilo chama la taifa mzee.
Chama la taifa.
Yeah.
Bana, big time Professor Jay, waambie mashabiki neno la mwisho kuhusiana na tarehe show yako ya tarehe 1 mwezi wa 5.
Eh bana, ndo kama hivyo, Professor Jay yuko ndani ya nyumba, watu wajiandae tarehe 1 mwezi wa 5 nitakuwepo kwenye Bongo Flava Honors. I'm humbled kuwa mmoja kati ya watumbuizaji siku hiyo. Waambie mwenzio, amwambie mwenzake, Professor Jay atakuwepo ndani ya nyumba na nimejiandaa vya kutosha sana. Kwa hiyo much love na kila mtu asikose.